Habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Zanzibar mambo yalikwendaje?
Ya Zanzibar mambo vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, yamekwenda vizuri kabisa.
Ya, bila shaka ni wakati wako sasa kuzungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC. Maandalizi yalikuwaje na mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Karibu sana.
Ya, nashukuru kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri kabisa. Kitu kikubwa ni kwamba siku zote hakuna mechi rahisi ya dabi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunawaheshimu Yanga, ni timu ambayo kiukweli wamekuwa katika form nzuri, wamekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunalielewa hilo, pamoja na uzuri wao na form yao ilivyokuwa bora kabisa, tumejiandaa kuweza kukabiliana nao katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Asante sana mwalimu, na nakaribisha maswali manne kwake Coach Selemani Matola. Kama una swali tafadhali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema.
Kwa jina naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Swali langu kwako mwalimu, ili utengeneze
Ya, asante sana kwa swali lako. Mimi nafikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya. Mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unayosema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri game hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza game hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuweka katika kuwarudisha katika hali ya mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la
Nafikiri kama unavyosema kila mtu atupe sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya dabi nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya dabi ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo. Ya, ni kweli. Nafikiri siku zote mwalimu huwa anaumia sana kama timu haitengenezi nafasi, lakini timu kutengeneza nafasi ni hatua kubwa sana. Kilichobakia ni zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Tumeliangalia kiukweli kama benchi la ufundi katika kiwanja cha mazoezi, ilikuwa ni kazi kubwa sana kuweza kusababisha nafasi zile ziwe magoli, na tumeweza kulifanyia kazi, kitu ambacho kwa uwezo wa Allah na imani kesho nafasi zitakazopatikana na imani zitakuwa ni magoli. Katika mpira hamna mtu asiyejua kwamba kuna hali kama hii. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua sasa hivi ni hali ya mvua. Kwa hiyo hali itakapokuwa ni ya mvua tutajua tutacheza vipi, na hali ikiwa sio ya mvua tutajua tunacheza vipi. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kwa hali yoyote ya hewa itakayokuwa katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la
Nafikiri mbio za ubingwa bado ziko wazi kabisa, na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
Mwalimu, tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza naendelea kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali. Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho, tunawaomba waje watupe support. Tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho.
Naweza kusema kwamba mchezo uliopita tuliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini naweza kusema kwamba hii ni new chapter na ni mechi mpya. Kwa hiyo mechi hii mpya ina mikakati yake, na ndio maana nikatangulia kusema kwamba tumefanya maandalizi mazuri na mwalimu amejaribu kusahihisha kila makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika ulinzi, katika kiungo na katika ushambuliaji. Kwa hiyo na imani kwanza mechi itakuwa nzuri, na imani kwamba yale makosa ambayo tulikuwa tunafanya nyuma yote tumeweza kuyasahihisha katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kutokea kama mchezo uliopita, na sisi focus yetu kubwa ni kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huu na kuweza kucheza mchezo mzuri kabisa na kuwavutia mashabiki wetu. Hali ya kupata ubingwa kwa wachezaji iko kubwa, na naweza kusema kwamba katika mchezo wa kesho ndio itatuonyesha njia kubwa ya kuweza kugombea ubingwa, na naweza kusema kwamba ligi iko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho utakapoisha ndio utajua bingwa ni nani, lakini Tunaanza katika mchezo wa kesho ili kuweza kufikia huo ubingwa ambao na sisi tuna malengo nao. Mashabiki wote wa Simba na wanachama wote wa Simba kwa kuweza kutupa sapoti katika kila hali ambayo tuliokuwa tuko nayo katika michezo ambayo tulikuwa tunapoteza na michezo ambayo tulikuwa tunashinda. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawaomba waendelee kutupa sapoti hiyo, na nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutupa sapoti sisi wachezaji wa Simba, kwa sababu tunahitaji nguvu yao na ili tuweze kufanya vizuri tunahitaji sapoti yao kubwa. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho ili kuweza kutupa sapoti, na imani kwamba sisi kwa maandalizi tuliyofanya tunaenda kuwapa kitu kizuri na tunaenda kucheza mchezo mzuri ambao utawavutia na utawapa courage sana kwa.
Asante.